Na mtazamaji, niko na mwalimu wetu wa kongamano, lakini pia ndiye mhubiri wetu wa mkutano ambao unaendelea hapa katika chuo hiki cha Northern Bible College hapa Arusha, Mchungaji Moses Magembe. Bwana asifiwe baba.
Amina mama.
Pole na huduma na hongera pia.
Tunawashukuru na pia tunawapeni pole kwa kazi kubwa ya kutoa habari kwa jamii yote.
Amina. Amina.
Asanteni sana.
Wewe ni mtu wa umisheni baba, natamani kufahamu kutoka kwako pengine unavyouona umisheni kwa Tanzania umefanikiwa kwa kiasi gani?
Ya, kwa Tanzania hasa kwa kanisa letu, kwa muktadha wa umisheni bara la Afrika, kwa kweli tuko mahali pazuri tukilinganisha kwamba hasa official rasmi kama idara imeanza rasmi hasa mwaka 96, lakini ili kanisa ni la umisheni, namna lilivyoenea mpaka lilipofika hapa na kufika karibu mikoa yote, wilaya zote, ni kwa sababu ya nguvu ya umisheni, yani kufikia maeneo yasiyofikiwa. Kwa kweli mafanikio yapo.
Tukizungumzia nafasi ya umisheni haswa kwa kanisa, tunaweza tukaielezeaje kwamba ina nafasi gani au umuhimu gani haswa, na inapokuwa haipo labda italeta athari gani kwa kanisa?
Okay. Hilo swali ni nyeti. Katika tafsiri za idara, kimsingi umisheni sio idara kama idara nyingine. Tunasema missions is a thread of all departments. Ni kama uzi ambako idara zote zinaning'inia, kwa sababu idara yoyote, chama chochote, kikundi chochote kiko pale kutekeleza agizo kuu. Kwa hiyo idara ya umisheni ni kama tu kiongozi amewekwa ili mchakato wa hizi idara zote kufanya hii kazi utimie. Kwa hiyo kwa kweli ni makosa sana kuitazama umisheni kama idara kama idara zingine, kwa sababu tukisema idara kwa mfano ya kina mama, wana majukumu ya kina mama ambayo vijana hawezi kufanya. Ukisema idara ya CA ina majukumu ya CA ambayo idara zingine haziwezi kufanya. Lakini majukumu yote ya umisheni yanatakiwa kufanywa na kila mtu kwanza, baadaye kila idara, baadaye kila mchungaji. Kwa hiyo idara ya umisheni is a unique department, na ninataka hilo lieleweke. Inapochukuliwa kama idara kama idara zingine, wengine wanakaa pembeni kuiachia idara ambayo sio sahihi. Kwa naomba ijulikane kwamba idara ya umisheni ni kama uzi ambako idara zote zinashikamanishwa ili kutekeleza utume wa Mungu. Kinachotoweka hapa ni God's mission. Kwa hiyo idara ya umisheni na inatakiwa ipewe kipaumbele na kila mmoja, kila idara, kila mtu, kila binadamu aweke jitihada ya kuchangia na kuweka kitu kwa hali na mali, kwa sababu kufanya hivyo huinui idara ya umisheni, unashiriki kutimiza utume wa Mungu. Kwa hiyo ningependa sana tafsiri ya idara ya umisheni ieleweke hivyo. Kwa muda mrefu imeeleweka vibaya kiasi ambacho watu wameiangalia umisheni tuone itafanyaje. Sasa we unafanya nini hapo sasa? Kwa sababu tuko ili kutekeleza utume wa Mungu. Kwa hiyo ninaweza kusema hivyo ili kusaidia uelewa wa watu wengi ambao bado hawajaelewa, na ninajua ya kwamba elimu kuhusu misheni inatakiwa kutolewa sana, wengi hawajafahamu. Lakini kwa kifupi nataka niliongee hilo kuhusu unyeti wa idara ya umisheni na umisheni wenyewe ndilo jukumu kubwa. Ukitoa umisheni hatuna sababu ya kuishi.
Ukijaribu kuangalia umisheni kipindi kile mmeanza nyie na sasa hivi, unaweza ukauzungumziaje?
Ya, hilo ni swali pana. Umisheni kanisa linapoanza na sasa, kuna tofauti ipo. Tofauti ya kwanza, Ni idadi ya watendakazi. Kanisa lilipoanza, watendakazi walikuwa si wengi, walikuwa wachache. Lakini leo watendakazi tunao wengi wa kutosha. Kwa maana hiyo, leo watu wanaweza kufanya kazi kubwa zaidi kuliko tulikoanza. Lakini tatizo linakuja eneo moja, kama ambavyo tulikuwa tunajifunza. Kanisa la wakati tunaanza linaanza lilikuwa na nguvu nyingi sana za Mungu kuliko la sasa. Kwa hiyo tunapokuja kupima utendaji wa wale wachache unaonekana ulikuwa na matunda makubwa kuliko utendaji wa sasa. Nini kinaleta tofauti? Ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu maana ndiyo kigezo cha kutenda. Mnaweza mkawa watu milioni 1, kama hamna nguvu hakuna kitu. Na ndio maana Samsoni, mtu mmoja aliweza kufanya kazi kubwa kuliko majeshi makubwa. Kilicholeta tofauti ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kinacholeta tofauti hata sasa, ambacho ningeliomba kanisa la sasa likae na kutathmini, ni uwepo wa Mungu katikati yao. Leo hii watu ambao wako kanisani na hawajajazwa Roho Mtakatifu ni wengi. Kule ilikuwa marufuku. Mtu akikata shauri sasa hivi, hatua ya kwanza kujazwa Roho. Akiokoka, hatua ya kwanza kujazwa Roho. Hata wakati wa kina Petro waliposikia Samaria imelipokea neno, walituma mara moja watu kujazwa. Kwa Kornelio immediately kujazwa. Lakini sasa watu wako comfortable bila Roho, na hii kazi bila Roho haiwezekani. Ni kusukuma treni iliyoacha reli, hata ukusanya Arusha nzima watairudisha kwa mikono. Kwa hiyo tofauti iko hapo kwamba huko nyuma watu walikuwa wachache, lakini walikuwa na nguvu nyingi sana za Mungu, kiasi ambacho impact ilikuwa kubwa ya kimungu kuliko sasa. Tuna watendakazi wengi, lakini wenye nguvu za Mungu wachache. Kwa hiyo ninachokiomba tu ya kwamba leo kama watu wakipata nguvu za Mungu za kutosha, kazi ambayo ilikuwa ifanywe kwa miaka 10 inaweza ikafanywa kwa muda mfupi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Hata kwenye uinjilisti vile vile tulikuwa na wainjilisti watatu, tulikuwa tunaita the big three. Leo tunao zaidi ya 200 wa taifa, lakini impact inazidiwa na wale watatu. Tatizo ni nini? Ni anointing, upako. Kiwango gani kanisa limemruhusu Roho Mtakatifu aliongoze? Hiyo ndio shida.
Kumalizia kabisa, labda toa wito wako kwa missionary ambao wanakutazama sasa hivi na walioko hapa pia.
Kwa wamishonari wanaotutazama na wanaoniangalia, kwanza nataka tu waelewe kwamba sasa hivi hitaji limeongezeka, ni kubwa kuliko tunavyodhani, kwa sababu sasa hitaji, huko nyuma kanisa likiwa vizuri, hitaji lilikuwa nje tu, lakini sasa hivi hitaji liko ndani na nje. Nchi ambazo zilikuwa za Ukikristo kama Ulaya ilikuwa ni Christian continent, sasa hivi ni post Christian continent, limekuwa bara la kipagani. Kwa hiyo sasa hivi mabara yaliyokuwa ya Kikristo yamepoteza Ukristo. Kwa hiyo hitaji limeongezeka maradufu. Kwa takwimu tu za haraka, mpaka tunaanza mwaka huu, dunia inakadiriwa kuwa na watu, ilikuwa na watu bilioni 8 milioni 45 311,311,447, lakini asilimia 33 hawajawahi kusikia kabisa. Asilimia 33 nyingine wamesikia kidogo wala hawajaelewa. Asilimia 23 ndio wamesikia na kuelewa. Waliosikia na kuamua na kukata shauri ni asilimia 11 tu dunia nzima, ambao ni wastani wa milioni 800, ambayo ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo sasa tunapo wamishonari waliopo sasa hivi na wale ambao wanaitika, yani kazi ni kubwa kuliko kawaida. Lakini pia kuna shida tunaita this is an imbalance. Kuna shida ya kuferi mlingano. Kuna tatizo sasa hivi ambalo lipo, kuna tatizo ambalo lipo sasa hivi kubwa ni kwamba asilimia kubwa ya matoleo yanayopelekwa kwenye umisheni ni kidogo mno ukilinganisha Na asilimia ya matoleo inayofanya kazi za maendeleo ya kanisa la mahali pa Mungu. Sasa hili ni tatizo kwamba bado watu hawajatambua kipaumbele ni nini. Kwa hiyo ninaomba wamishonari walioko shambani na wanaotarajia kuondoka ni kwamba sasa hivi ni wakati wa kwenda kwa kasi zaidi, kwa sababu Yesu anarudi na siku zimeisha. Lakini natoa wito kwa watu wasiogope kuitika kuingia kwenye misheni. Tunafukuzana na muda umeisha, Yesu anarudi. Nawashukuru sana.
Asante, nikushukuru baba.
Amina mama. Mungu awabariki watangazaji na Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza. Asante sana. Namshukuru sana pia mkurugenzi wangu ambaye amenialika, ambaye ndio amenipa fursa hii niwe msemaji, Dr. Ole. Najivunia mtu huyu. He is a leader among leaders. Asante sana.
Yes, mtazamaji, niko na mwinjilisti Lilian hapa, tusikie na yeye. Kongamano hili ni la umisheni na yeye pia amehudhuria, lakini pia yeye ni missionary. Atatuambia anatumika wapi kule Mungu alikomuita kutumika, lakini atatuambia changamoto anazokutana nazo na pengine ni nini wito wake kwa wamishonari wengine wanaomtazama. Bwana asifiwe mama.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina, hongera kwa kazi.
Asante sana.
Tusikie kutoka kwako, unazungumzaje kwanza kongamano hili, lakini pia mafundisho ambayo umeyasikia kutoka kwa mwalimu na mchungaji Moses Magembe. Pengine kuna vitu gani ambavyo umejifunza ambavyo ulikuwa uvijui na kama missionary mpya, lakini pia tuambie kule ulikoitwa kwenda kutumika sasa hivi ni wapi?
Amina. Kwa kweli mafundisho yamekuwa mazuri sana na yamenifungua pakubwa, maana nimefundishwa kwamba umishonari ni kujiachia, ni kwenda zangu nikamtegemee Mungu, nisimwangalie mwanadamu awaye yote, maana missionari ni Mungu na tunatumika kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambayo tukienda naye hatuna haja ya kulalamika au kusema changamoto, maana hakuna changamoto bahati mbaya, hakuna accident katika umisheni. Sasa mimi umishonari wangu umeitwa Mtwara, ambao ni jimbo la Magharibi, lakini ni Mtwara yote, majimbo yote mawili, na naamini sio Mtwara tu. Nikimaliza kule wito wangu ni kupanda makanisa. Nitaenda kupanda makanisa. Kweli hakika kitu kinachotakiwa kwenye missionari ni maombi, wala sio mambo mengine. Kwa hivyo kwa kweli niko Mtwara na ndio nimeenda kama missionari mpya kabisa, sijakaa sana, lakini naamini Mungu ataenda kuonekana. Amina.
Nafikiri baada ya mafundisho haya kutakuwa na matokeo gani kule kwenye kazi ambayo mnaenda kutumika kama wamishonari?
Baada ya mafundisho haya ni kutegemea kuona nguvu na udhihirisho wa neno la Mungu katika Mtwara. Naamini kabisa wale watu wa Mtwara wataenda kumuona Mungu kabisa, sio Lilian, hapana. Wamuone Roho Mtakatifu, na watu wana kiu na Mungu, wakimuona Mungu watakuja kwa Mungu. Ndio.
Mungu akubariki sana na aendelee kukutumia vizuri zaidi kule kwenye utumishi kule Mtwara.
Amina, amina, amina. Furahi sana. Mungu akubariki sana. Amina, amina.
Naitwa Mchungaji Herumina Nyirenda na nimetumika kama mishonari Malawi kwa miaka 5. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo niliona neema kubwa ya kuniwezesha, lakini kupitia pia ujumbe wa leo nimefurahi sana kwa sababu wakati mtumishi anafundisha nilikuwa naona napitia yale mambo muhimu ambayo mishonari anaweza kuyapitia akiwa kazini. Kwa mfano alikuwa anasema kwamba umisheni ni mtu yani unakwenda. Umisheni mtu unakwenda. Akawa amezungumzia kwamba wakati ule wanawaombea, waliwaombea, afu neno linasema wakawaacha waende zao. Na ni kweli saa nyingine mtu kama umeitwa kwenye umisheni, utakuta watu wengi baada ya kuitwa mtu anaanza kufikiria labda nitapewa nini, labda watanipa pesa, lakini unaweza ukashangaa ukapata vibali ukaambiwa uende. Na akawa amezungumzia jinsi ambavyo mtu ukishakubali kwenda kwenye umisheni Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo mimi yani nikawa kama vile naendelea kujikumbusha jinsi ambavyo nilifika Malawi.
Na jinsi ambavyo nilipokelewa, nilivyomuona Mungu wakati hata natafuta eneo sasa, wapi nitapata eneo la kuanza kazi na nini, nilimuona Mungu kwa namna tofauti sana. Na ni ukweli kabisa kwamba ukishaamua kujitoa kwenda kwenye umisheni, Mungu anakuwa karibu sana na wewe. Na ni kweli kabisa, inafika mahali unaweza ukaanza kuzungumza, yani unazungumza na Mungu kana kwamba unamuona, kwa sababu ya ule uhitaji mkubwa ulionao unakufanya wewe uzungumze na Mungu kama unamuona, na mara nyingi Mungu anaonekana. Kwa hiyo hata mimi namshukuru Mungu, wakati naenda kwenye umisheni Malawi nilimuona Mungu, wakati namlilia Mungu, Mungu akafungua mlango, nikapokelewa pale Lilongwe, nikaanza huduma kanisa la Kiswahili, na nikashangaa Mungu anapanua mipaka. Kuna wakimbizi kule kutoka Dzaleka nao wakaja. Kwa hiyo mpaka naondoka kanisa la Kiswahili kule Malawi limekubalika na nimeacha watu ambao wa uhakika ni watu kama 55. Achana na wale wanaokuja na kutoka ni wengi, maana ni nchi ya ugeni. Lakini kanisa la Kiswahili limekubalika na limeenea karibu nchi nzima, kwa sababu mimi nilipoenda sikujua, kumbe Mungu alikuwa na mission kamili. Nikapewa vipindi vya redio, nikawa nahubiri. Kwa hiyo kanisa la Kiswahili likawa linaendelea kuenea karibu Malawi yote, wanafahamu kuna kanisa la Kiswahili. Na kwa mission ya sasa hivi ya dunia nzima kuwa Kiswahili ni lugha ambayo imekubalika kutumika, Malawi wanashukuru sana na kuona ulikuwa ni mpango wa Mungu kanisa kwenda kule. Amen.
Barikiwe sana.
Asante, nashukuru.